Niliwaambia hapa Raila anapokuja anapoanguka kule ataanguka, akija hapa Kalonzo na wasiwasi. Sikusema hapo mimi. Niliwaambia Kalonzo na wasiwasi naye kwa sababu Raila alijua kule hapiti. Na Raila amezoea kuwafanyia Wakenya biashara. Habari zenu wanabunge. Nafikiri niliyazungumza haya kabla Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hajapoteza mwelekeo. Na nafikiri nilipoyazungumza hapa nilijadiliwa sana na ndugu yangu Pastor hapa, akibisha sana yeye na ndugu yangu Garang, nikiwaambia Mheshimiwa Raila Odinga hiki kiti atakikosa. Wakaleta kejeli na masala mengi sana katika mjadala huu, lakini nilijua Raila Odinga ataanguka kwa sababu mimi ni mjukuu wa Mtume. Mimi ni mjukuu wa Mtume, na pasta ana tabia kama zile za Raila Odinga za kutapeli wa Kenya, kwa sababu Raila amezoea kumdanganya wa Kenya kwamba leo ana, kama hivi mnavyosikia kwamba ana risasi moja, kumbe hana risasi wala hana bunduki. Hana risasi wala hana bunduki. Na kitu ambacho mimi nilizungumza hapa kwamba Raila ataanguka, William Ruto alipokuwa akitafuta urais, kwanza alianza na maombi. Pastor hakumwombea Raila Odinga. Pastor alikwenda mzimuni akaja akatuombea hapa. Pastor kuomba hapa nyinyi, huyu pastor alikwenda mzimuni kwanza akaangalia, akaona oh, Raila anapita, kumbe Raila hapiti. Mimi nikabashiri ya kwamba Raila Amolo Odinga ataanguka, lakini nilishukuru raundi ya kwanza Raila Odinga alionekana yuko anaelekea kushinda, lakini kawaida Raila Odinga kwanza yeye hushinda. Raila Odinga namba 1 kwanza yeye huishika, lakini wakati wa mwisho Raila Odinga huwa ulimi unatoka, huwa sasa Raila hapandi tena mlima. Nikiwapatia mfano ndugu zangu, namuuliza ndugu yangu spika kwanza. Wajua spika ni mkazi wa Kwale County, anajua haya madia ama Kiswahili mambwa. Yale mambwa bwana spika, linapotembea likifanya huwa lina njaa limeshiba.
Nategemea ni mbwa aina gani. Kama
Mbwa koko, mbwa koko.
Mbwa koko mara nyingi akiema ashachoka njaa pia. Lakini wale wangu kutoa ulimi ndio kwa sababu ya shibe na furaha.
Sasa mbwa koko kawaida tunajua sisi Waswahili akiwa ana njaa ama ameshiba huwa anatoa ulimi. Sasa huwezi jua ameshiba wala ana njaa. Na kadiri ya siasa huwa anapiga siasa, huwa yeye akili yako yote unajua utafanya nini? Utashinda. Lakini mwisho Waduruma wanasema agwavyo ndivyo atsinzwavyo. Agwavyo ndivyo atsinzwavyo, ndio Raila.
Yaani yaangukavyo ndivyo ichinjavyo.
Mimi nakupendia hapo tu. Pili, Mheshimiwa Raila Odinga, kitu kilichoko pale katika AU ilikuwako watu wanapigania wale wa Faransa, yani ngozi nyeupe, wana upinzani mkubwa kwa sababu madini na vita vinavyoendelea katika Afrika vinaendelezwa na nchi za ughaibuni. Kwa mfano Kongo, madini yote yanapitia hapa Kenya, na wengi walioko pale ni wanajeshi wa Israeli, Faransa na wapi. Na kilichoudhi mataifa mengi ya Afrika ni kwamba Ruto simu ya kwanza aliyopiga alimpigia rais wa Faransa, na madini mengi yanapitia hapa. Sasa wale wakasema huyu anatumiwa, aliwekwa wakati wa nini wa Biden, huyu anatumikia wale wale. Kwa hivyo sisi tukiendelea kumpitisha Raila Odinga itakuwa mambo vita ni vile vile, havitatulia. Ndio kaona Ruto paka vita vya Kongo niliwaambia hawezi kuvizuia, kwa sababu vita vya Kongo ni madini na madini yanapita hapa kwetu, na wengi wana hasira na Kenya.
Pili, ndugu zangu wamesema sana kwamba wabunge wa Kenya wameenda kule sijui kusherehekea. Tuliona wabunge wa Kenya pesa wanazotumia wengi ni pesa za Mkenya mlala hoi. Sasa mimi nilikuwa nategemea, mimi unajua nilikaa karibu siku 3 sija hapa Bwana Spika, naangalia runinga, nilikuwa namwangalia pastor nitampata wapi pale ndani, sikumuona. Wakati Raila Odinga alipo withdraw, nilifikiri wale wabunge na magavana na ma MCAs watashika mawe, lakini sikuona mawe. Na pastor najua kazi yake ni kushika mawe. Wajua wale jamii wa watu wa kung'oa reli ni walikwenda wengi kule, lakini mimi nilishangaa leo anakuja hapa toka juzi naona anasema oh, Raila ameibiwa. Wajua niliwaambia hapa Raila anapokuja anapoanguka kule ataanguka, akija hapa Kalonzo na wasiwasi. Sikusema hapo mimi. Niliwaambia Kalonzo na wasiwasi naye kwa sababu Raila alijua kule hapiti. Na Raila amezoea kuwafanyia Wakenya biashara. Raila amezoea kuwafanyia Wakenya biashara. Sasa Raila ashaanguka. Je, na ODM inapasuka kwa sababu kina Sifuna alimwambia Raila kwamba njoo nikupatie chama chako. Njoo Raila nikupatie chama chako. Yaani kwako Sifuna ashajua Raila anaanguka. Kina Babu Owino wale wote wameenda mrengo wa Kalonzo Musyoka. Sasa je, Raila atakwenda kwa Ruto anguke na Ruto? Raila atakwenda kwa kina Riggy G Wamunyoro? Kuna sisi hatumtaki Raila. Raila hatumtaki kwa Kalonzo. Anguke na Ruto wake. Na sisi tunajua jamii ya Luo Nyanza ni watu wako hawapigi kura. Watu wa Luo Nyanza nawaambia hapa hawapigi kura. Ndio maana Raila anaanguka kila baada ya miaka 5, Raila anaanguka. Wanaombwaga jamii zake. Na leo jamii zake wengi wao wanakimbilia pwani. Jamii ya Luo Nyanza wengi wanakimbilia pwani kwa sababu hawa watu wamechukua kadhia ya Raila Odinga ya Wolda. Wengi ni Wolda, watu wa mafundi wa magari au kuchoma magari. Na Raila Odinga hiyo ndio kazi yake Wolda. Tena nasema na confidence kwamba Raila ni Wolda. Wolda.
Pokea swali.
Nataka swali mimi kwao. Toa. Nenda Majengo angalia magereji ni kina nani.
No, but I'm not.
Nenda Majengo angalia magereji ni kina nani.
You withdraw that.
Sitoi hiyo. Tena niko na ushahidi wa kutosha.
Proceed.
Mimi nikimalizia leo nakwambia niko na nyimbo nyingi sana. Kwanza Mr. Speaker, nataka niimbe nyimbo moja hapa ili ya kule kwetu Pemba. Nataka niimbe nyimbo yetu ya kule Pemba kusherekea Mheshimiwa Raila Odinga kwa kuanguka. Naimba muyeye leo, nyimbo zetu za muyeye leo, naimba muyeye. Naimba muyeye leo, nyimbo zetu za muyeye leo, naimba muyeye. Nyimbo za Kipemba hizo kule kwetu. Sasa tunakuja. Mimi natoa ombi langu kwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, rais mtarajiwa 227. Bwana Kalonzo, Mheshimiwa Rais 227, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Advice yangu mimi nakupa. Raila Amolo Odinga asikuhadae kwa sababu Raila hana mashiko tena katika nchi ya Kenya. Leo mkiangalia sehemu zote za Kenya zimeanza kumkataa William Samoei Ruto kwa sababu fedha zilizotumika ndani ya nchi hii ni za mwananchi, mpaka ma university hayana fedha. Juzi gavana wetu hapa Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nasir analalamika kwamba fedha hakuna, madawa hospitali hamna. Vipi leo wachukua wabunge na magavana waenda starehe nao kule, twaona wameupiga mtindi viongozi AU. Wewe Mkenya maji ya kunywa huna, pesa zinatumikia Raila Odinga na Ruto.
Kitu kinachoudhi wa Kenya, amezunguka bara la Afrika na fedha za Mkenya kumfanyia kampeni huyu jamaa ambaye hauziki, hapepeteseki wala hana thamani. Mimi nasema sahi, Raila aende nyumbani aangalie wajukuu zake, alee kwa amani, aangalie nchi. Lakini nikimalizia kwamba Raila Amolo Odinga, mimi wewe twakuheshimu babu yetu, huyu ni babu yetu. Tafuta mtu mwingine umpatie chama, hata kama ni Ababu Namwamba ama Babu Owino, lakini kampuni twajua kampuni huwezi kuiacha. Hii ni kampuni ya ODM.